Naam, asante sana kwa kuchagua taarifa zetu mtazamaji. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Damian Evans. Rais William Ruto hii leo ameteua sehemu ya baraza lake jipya la mawaziri kwa kuwataja watu 11, sita kati yao wakiwa waliokuwa kwenye baraza lake lililovunjiliwa mbali wiki moja iliyopita. Hebu tutazame majina ya walioteuliwa. Naam, mtazamaji, tulivyokuarifu awali, Rais William Ruto hii leo ametaja sehemu ya baraza lake jipya la mawaziri kwa kuwateua watu 11 kuhudumu kwenye baraza hilo, wakiwemo sita waliokuwa kwenye baraza la awali, wakiwa ni pamoja na Kithure Kindiki, Alice Wahome, Soipan Tuya, Aden Duale, Davis Chirchir na Rebecca Miano ambaye ameteuliwa kuwa mwanasheria mkuu. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Daniel Kariuki amerejea kutoka Ikulu na sasa anaarifu.
Wakiandamana na naibu wake Rigathi Gachagua na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi, Rais William Ruto alihutubia taifa alasiri na kutangaza sehemu tu ya baraza lake jipya la mawaziri kwa kuwateua watu 11 kwenye wizara mbalimbali. Hata baada ya kuchapisha majina yao kwenye gazeti rasmi la serikali kuwa alikuwa amewafuta kazi, rais aliwarejesha kwenye baraza lake jipya mawaziri sita waliokuwa kwa baraza la awali. Kithure Kindiki kwenye wizara ya usalama wa ndani, Aden Duale kwenye wizara ya ulinzi, Alice Wahome akisalia wizara ya ardhi, vilevile Soipan Tuya kwenye wizara ya mazingira. Hata hivyo, Davis Chirchir akihamishwa kutoka wizara ya kawi hadi wizara ya uchukuzi na barabara. Mwingine ambaye amesalia ni Rebecca Miano ambaye sasa ameteuliwa kuwa mwanasheria mkuu kuchukua mahali pake Justin Muturi.
It cannot be denied that our nation has been in a crisis caused by multiple and complex factors.
Kati ya 11 aliyotangaza, tano ni sura mpya kwenye baraza la mawaziri.
Ministry of Agriculture and Livestock Development, Dr. Andrew Mwihia Karanja. Ministry of Health, Dr. Deborah Mulongo Baraza. Ministry of Water, Sanitation and Irrigation, Eric Murithi Muga. Ministry of Information, Communication and Digital Economy, Dr. Margaret Nyambura Ndung'u. Ministry of Education, Julius Migos Ogamba.
Hata hivyo, uteuzi wa Migos Ogamba ambaye ameteuliwa kama waziri wa elimu kuchukua nafasi ya Ezekiel Machogu huenda ukaibua hisia kali, ikibainika kuwa alikuwa mgombea mwenza wa Machogu kwenye uchaguzi wa ugavana kaunti ya Kisii mwaka 2022. Kulingana na Rais Ruto, amefanya mashauriano mapana kabla ya kutangaza 11 hao.
I am continuing to undertake consultations across the political divide on the balance of cabinet that I will appoint shortly.
Wengine waliosalia watateuliwa hivi karibuni. Rais William Ruto asema anaanza upya kwenye shughuli za baraza la mawaziri akitangaza mawaziri 11. Macho yote sasa yanasalia kwa wale ambao watatangazwa wakati atakuwa akikamilisha baraza hili la mawaziri. Daniel Kariuki, KTN News, katika ikulu ya Rais, Nairobi.